Herman Kamari.
Fear has gripped a section of Nakuru City estates following the resurgence of gang-related killings. Two people were brutally murdered by the gangs on Monday night in separate incidents, prompting the police to launch a manhunt for the group believed to have committed the attacks. The victims were reportedly stabbed multiple times and died before they could receive medical attention. Ken Gashuhi tells us more.
Sarah Owendi is in deep pain after her 30-year-old son Jackson Marucha alias Rogers was killed by a criminal gang on Monday night.
Lakini aliniambia simu yangu imepotea mam, uende unireplace line. Baadaye nikishaitwa hata amekufa, nilisikia simu ilikuwa imepotea, alikuwa amenyang'anywa na hao vijana. Akamdanganya akamwambia kuja uchukue simu yako. Nasikia walimweka kwa gari, vijana wakajaribu kufuata hiyo gari, akaenda.
Walifuata hiyo gari ati wengine wakachukua kisu wakadunga tairi ya pikipiki yenye walikuwa wanafuata nayo gari.
It is reported that Rogers was stabbed several times inside the vehicle, after which the gang dumped his body in sewage area and used his phone to inform the family.
Nikamuuliza tu umesema aje? Akaniambia tu ndugu yako tumemaliza, enda huko si wewe ufanye nini? Umchukue. Tukatoka hiyo usiku ikielekea kitu ilikuwa inaelekea saa 6.
Akaniambia endeni sewage mchukue mzigo yenu, nimewacha sewage. Na kweli nilienda nikapata mzigo yangu iko sewage. Imedunga dungwa visu huku ni yenye hakuna kuhesabu. Amemwagiliwa pombe kila pahali kwa mwili.
Rogers was previously a member of the dreaded Confirm gang until his arrest in 2022. After his release, he relocated to Kisii to start a new chapter in his life, but whenever he returned to visit his parents in Nakuru, the gang hunted him down for betraying them.
Wakati walikuanga wamemshika wakisema yeye ndio mkubwa wao, alijitoa kwa group. Ukishaingia kwa groups, unajua, nikisema groups unajua, ukijitoa kwa ile group hawatakuacha.
Rojo alikuwa anafanya confirm akiishi Nakuru. Hiyo ni kitu yenye iko, tuwezi sema hapana. Yaani ilikuwa mpaka Rojo hawezi kuja Nakuru kutembea. Ukimwona tu amekuja hivi, kuna time Rojo alikuja Nakuru akakaa home. Hiyo siku usiku akakuja home vijana 15.
That same night, the gang committed yet another murder in Flamingo Estate. The group attacked 18-year-old Henry Ongae and stabbed him several times in the neck.
Amepatikana tu na amesemekana tu ni huyu. Ameanza kukimbia. Kuanza kukimbia, mawe amemtega akaanguka chini, ama amefika na kisu. Ameanza kudunga dunga. Kisu ingine alikuwa hapa na kisu ingine alikuwa hapa na hapa.
Such incidents are not new in Nakuru, and residents alongside affected families are urging the police to crack down on the gang and ensure justice for the victims is served.
Sana sana watoto kama amesanyana Kifumbini, sijui Ronda, Flamingo nayo wengine yako, Bondeni nayo wengine wako. Sasa huwezi jua watu wanafurutana kwa nini.
Huwezi uwa mtu uchukue simu zake bado unazitumia kupiga na kuthreaten watu, na unatembea tu. Ingelikuwa justice iko, hizo simu ziwezi trackiwa zipate huyo mtu.
Nakuru County Police Commander Emmanuel Opuru says the suspects are still being pursued. Ken Gashuhi, KTN.
Well, that unfortunate story brings us to a short break, but don't go too far. We have much more lined up for you.